Wa Yanga na ambao huko sasa hivi hawajaamka, na nimekutana na Mboto hapa kwenye shughuli za kijamii, yuko na jezi yake, bado anajiamini sana na wanatamba sana, hamuogopi kutembea na jezi kama wenzenu.
Mayele katupa jeuri.
Okay.
Mayele ametupa jeuri. Kwa hiyo tuna jeuri sasa hivi sio ndogo, ni ya kutosha. Ya hata unajua ujenzi wa barabara kuna kiwango cha kokoto na kiwango cha lami. Mayele ametupa jeuri kiwango cha lami.
Lami, yani mmenyooka, jeuri iliyonyooka, sio mabonde mabonde.
Sio kokoto. Mabonde mabonde nini, tunataka lami.
Okay. Sawa, watu wanazungumza sana kuhusiana na ubora wa, licha ya ushindi, hongereni kwanza Yanga, lakini wanazungumza sana kuhusiana na ubora wa jezi zenu kuliko jezi za wengine, wanasema zinachuja na vitu vingine. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa wa kwanza kabisa kuipata uzi huu. Unazungumzaje uzi ule mwingine wa timu nyingine?
Sijapata kukaa nao karibu kiukweli. Sijakaa karibu kuiona hiyo jezi ipoje. Sijaikagua. Kwa sababu kuikagua pia nitaonekana uchawi kwamba unaikagua kwa sababu gani.
Watani nyinyi.
Lakini nilisikia tu tetesi kwamba kwa wajina wangu Haji alisema kwamba wakifua mara wasifue, wao wanapangusa tu na kitambaa wanapangusa, lakini wakifua ndio imekula kwao. Sasa sijui, sitaki kulifuatilia hilo.
Okay.
Yeah.
Sawa, wengi wanasema ushindi wenu unakuwaga ni wa Simba na Yanga tu kwenye hiki kimuhemuhe hapa katikati, lakini kwenye ligi kama Yanga ifanyage vizuri hivi. Mnaoga mnafanya mazoezi au mnaitengeneza timu kwa ajili ya Simba au kwa ajili ya ligi? Kwa sababu pia inaonekana mmeshinda lakini ligi kama kikombe sio cha kwenu hivi.
Watu waliokuja ni watu wa viwango vya lami, sio kokoto. Kwa hiyo zile bla bla zao zile sasa hivi wewe achana nazo. Wewe angalia tu wachezaji tulionao.
Okay.
Anatoka Mayele anaingia Eliti Ebene Zamboto Makambo. Kwa hiyo yani utambue kabisa kwamba kuna uwezo wa kiwango gani au kuna watu wa aina gani ambao iko hivyo.
Okay. Kwa nini watu wanabishana na viwango vya asilimia ambazo mliingiza pia kwenye mechi? Watu wanasema haiwezekani, si nini, yani watu wanapishana. Kulikuwa kuna Simba Day, kuna Yanga Day, lakini nyinyi mmeonekana mmefanya vizuri zaidi. Nini tena?
Nafikiri tunapojadili mambo ya Simba hapa inawezekana kama kuna vitu ambavyo vimetumwa kwa ajili ya watu wa Simba.
Naona kabisa kuna kama ni kitu gani kimedondoka hapo.
Nakuja. Kwa hiyo umesema
Nazungumzia kuhusiana na takwimu zilizotoka juzi.
za
Nyinyi mmeongoza kwenye masuala ya mapato.
mapato. Tumeongoza kwa sababu watu wetu ni watu ambao wameridhika kwa kila hali. Kwa hiyo wao watu wao hawajaridhika kwa kila hali, na ndio maana pia tulijaribu kuzungumza na wachezaji, wakaenda wakaambiwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, msiongeze goli, wataenda kuuana hawa, wataenda kupigana. Katika watu wenye roho ndogo ni wao. Sisi tushafungwa 5, tushafungwa 4, tusharudishiwa 3-3. Kwa hiyo hatukuonyesha dalili yoyote ya kugombana, kupigana wala nini. Sisi ni wepesi kuvumilia na kukubali. Wenzetu ni wazito kukubali na kupokea. Yeah.
Sawa. Bado mnaiona nafasi ya Kisinda kwa sababu ni watu ambao wanamzungumza sana sasa hivi mashabiki wa Yanga kwamba kama kuondoka kwake hivi.
Kisinda ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Kuondoka kwake hajaondoka kwa kubezwa, na hata sisi bado tunamhitaji, lakini hata aliyekuja pia naye anatufurahisha.
Okay.
Tungesononeka zaidi kama aliyekuja naye angekuwa na uwezo wa kukimbia kimbia tu kama labda hao wengine wachezaji wao, hapo ndo tungeweza kusononeka kiasi.
Sawa, mimi nataka nikuache uende, lakini maliza na watu kumtaka sana Nugaz arudi.
Huo ni utaratibu wa uongozi. Wao ndio wanajua nini wanapanga, wanaweza wakaamua wafanye nini kwa kile ambacho wao wanachokihitaji. Kwa hiyo Nugaz aliletwa na viongozi, ameondoka na viongozi. Kwa hiyo viongozi wao ndio wenye kila kitu kwenye hilo. Sisi wengine hatuna kauli, hatuna uwezo wa kusema lolote.
Okay, unamdis nani?
Malizia la honeymoon, unatuambia kwamba uko honeymoon na jezi zako hizo.
Na watu wengi wanauliza bwana, inakuwaje, mbona mnacheza nani hadi leo bado mnavaa jezi, sijui kitu gani? Nawaambia sisi bado tuko honeymoon. Bwana utakufa bwana, alafu utakuja kusema watu wa Yanga wamekusababisha ufe. Tuko honeymoon. Unajua unapotoka kuoa inabidi uendelee kuwepo honeymoon. Tuko honeymoon kwa ajili ya bibie.
Mpenzi wenu mko naye?
Tuko naye, tumetulia naye ndani. Bwana shukrani. Niko na ndugu yangu hapa kidogo. Vibaya. Na kuna watu wengine wanaweza wakakaa wao kazi yao ni kwenda tena kwa mheshimiwa katibu kuanza kumnong'oneza. Umemuona yule? Umemuona yule? Watu wa namna hiyo wapo. Mheshimiwa atakaye kufuata kwa ajili ya kukunong'oneza mfukuze. Ikiwezekana mwite yeye, mwite na Jimmy waweke pamoja. Haya, eleza haya ya Jimmy yazungumze hapa. Usimnong'oneze pembeni. Hilo la kwanza tunataka. Lakini kuna jambo umelizungumza la
Asbi.
Kutuwezesha kwenye kazi, kwa maana kwamba kuna pesa fulani inatafutwa ili mpaka tuje tufanye kitu fulani.
Asbi.
Mimi nasema wakati mnayatazama hayo, liangaliwe pia swala la maeneo tunayofanyia kazi. Sisi ndio watangazaji wa miradi ya serikali. Sisi wasanii ndio watu ningetamani kuona tunawekwa kwenye hiyo miradi mara nyingi zaidi. Hiyo sijui standard gauge, sijui flyover, kuna nini vingine, mradi ule wa Rufiji, kuna mambo mengi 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 ambayo sisi sasa tunategemea kuona ndio tungekuwa tunapewa kipaumbele, na haswa ikiwezekana hata kama tunataka kucheza movie. Juzi juzi kuna watu nimewakuta wanataka kushoot pale mwendo kasi, wanafukuzwa na wale askari wa Suma JKT, wanasukumwa hata kwa nidhamu hawapewi, alafu ni watu wakubwa hao wasanii wenyewe. Mtu amekuja anamsukuma anamuondoa kama wanataka kuwapiga. Sasa tunawaonyesha nini watazamaji? Tunawapa nafasi watazamaji waweze kututukana sisi kwamba sasa nini sasa? Serikali yenyewe haiwajui, serikali yenyewe haiwatambui. Mimi naamini serikali inatutambua na serikali ni sikivu, ila kuna watu wachache wachache, sitaki kuongea vibaya nisije nikaonekana nimesema ni wahuni, lakini kuna watu wachache wachache ni wasumbufu na wanatusumbulia watu. Mwendo kasi unataka kupiga picha, inawezekana picha nitakayoipiga mimi kuonyesha kwenye mwendo kasi inawezekana ikapokelewa na watu wengi wa Kenya, Uganda, wapi huko, lakini
Utalii. Inakuwa utalii. Unaitangaza nchi.
lakini matokeo yake tunazuiliwa. Unaweza ukaingia kwenye mwendo kasi pale, unataka kupiga picha, askari akikuona kwanza hakwambii kitu, anakutazama jicho hivi. Maana kuna mtoto mtaani kwetu alikuwa na vurugu, kaingia nyumbani tukao nikamkata jicho. Kila akienda mara akapanda kwenye TV, karudi, kafanya hivi, namwangalia tu, kila akienda anarudi. Mwisho akamwangalia kilio shu, baba huyu anatazama jicho. Sasa niwaombe, niiombe serikali, sisi tupewe nafasi, wanasema priority, eh? First priority. Thank you. Thank you ma'am.
Utajing'ata wewe.
Yeah. Tupewe hiyo nafasi kwa maana ya kwamba tunapotaka kwenda kufanya sehemu yoyote, basi hata tuambiwe twende tumuone nani kwenye bodi, ili bodi ndio itusemee. Lakini tukienda sisi kama sisi, unaenda kukaa kwenye kimeza pale, unasubiria eti kuonana na mkuu wa wilaya kwa issue inayohusiana na kazi za sanaa, unakaa unamsubiria mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akipita anakuambia, oh, Mboto, how are you? Una kazi nzuri, anapita. Mheshimiwa, nataka tuongee kidogo, subiri. Muda mwingine anaweza akakuangalia akakwambia nitakufunga. Kwa hiyo hayo ni ya kuyatazama sana sana. Na swala la Yanga nafikiri tunatakiwa kupewa pongezi za kutosha, na nimevaa hii jezi, jezi inaonekana nina uwezo wa kuivaa kwenye harusi na mahala popote pale. Nyinyi mmeuza chama, mmenunua bisi, hilo ni tatizo. Lakini mmeuza wachezaji, mmenunua mabasi. Hakikisheni mabasi yanakuwa na basi.
Asante sana Mboto, nakushukuru sana kwa leo.